Nani aseme haleluya? Mwenye naamini aseme amen. Mpigie Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu. Amen. God bless you so much. Tunashukuru Bwana kwa hii neema ambayo ametupa ili wewe na mimi tuweze kupatikana katika ibada hii. Ningependa jinsi ambavyo umekaa hivyo, umshike mkono jirani yako. Nimeona amepanga viketi nne nne, hakikisha wawili mnashikana mkono. Shika mkono jirani yako, wawili wawili. Bwana Yesu asifiwe. Wawili wawili. Mama Mbarikiwa naona hana mtoto, akuje hapa akae na mama Austin. So naona sasa tukisema wawili wawili, ona mama Austin hana mtu wa kushika. That is why tunasema tusonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi ambavyo umemshika mkono, nataka umuombee. Uombe tangaze ya kwamba chochote ambacho kimejiinua katika maisha yake kama Dagoni au kama Ashera kivunjike leo katika jina la Yesu. Mwinulie Bwana sauti yako katika jina la Yesu. Jinsi ambavyo umemshika mkono, inua sauti yako, tangaza ya kwamba chochote ambacho kimejiinua katika maisha ya huyo jirani yako kama Ashera, kama Dagoni, kivunjike leo katika jina la Yesu Kristo. Inua sauti yako kwa Bwana katika jina la Yesu. Chochote ambacho kimejiinua katika afya yake, chochote ambacho kimejiinua katika laini ya ndoa yake, chochote ambacho kimejiinua katika laini ya kazi ya mikono yake, acha kivunjike leo, acha kivunjike leo katika jina la Yesu Kristo. Haiwezekani kiendelee kuinuliwa wakati Yesu ameinuliwa katika maisha yako katika jina la Yesu. Inua sauti yako kwa Bwana, ombea hiyo jirani yako katika jina la Yesu, ya kwamba chochote ambacho kimejiinua katika laini ya biashara yake kama Dagoni na kama Ashera, ninakiangusha leo, ninakiangusha leo, ninakiangusha leo. Lazima Bwana atukuzwe katika biashara yake, lazima Bwana atukuzwe katika kazi ya mikono yako, lazima Bwana ainuliwe katika ndoa yako katika jina la Yesu Kristo. Chochote kimejiinua kama Dagoni na Ashera katika maisha ya watoto wako, tunakiangusha leo, tunakiangusha leo. Chochote kimejiinua kama Dagoni na kama Ashera katika safari zako, kianguke leo katika jina la Yesu Kristo, kianguke leo katika jina la Yesu Kristo. Ekarabashamba riamando ritatomando dekasea akarabashamba riamando ritamaneka turiamakataya alemaneka turiamando ekarabashamba riamakataya. Kila pigo la kujirudia, kila pigo la kujirudia, kila matatizo ya kujirudia katika maisha yako ninayaangusha leo, ninayaangusha leo katika jina la Yesu Kristo. Weza kuvunjika mioyo, weza kukatishwa tamaa, anguka katika jina la Yesu. Lazima Yesu atukuzwe, lazima Yesu ainuliwe katika maisha yako ya ndoa, lazima Yesu atukuzwe katika maisha yako ya kazi, lazima Yesu apewe sifa. Chochote ambacho kimejiinua na kujitolea utukufu katika maisha yako leo, tunakiangusha chini, tunakiangusha chini, tunakiangusha chini katika jina la Yesu Kristo, tunakiangusha chini. Ekarabashandariamando. Ianguke katika jina la Yesu, zianguke katika jina la Yesu. Kuta zote ambazo zimekuzuia kwa muda zianguke katika jina la Yesu. Weka mikono yako kwa mabega, hiyo mikono yako mbili, guza kwa mabega yako, guza hiyo mikono yako mbili kwa bega zako. Funga macho yako, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sauti nzuri. Bwana Yesu, ninakushukuru. Neno lako linasema ya kwamba tuje kwako wale wote wanayolemewa na kusumbukana na mizigo mizito, ili utupumzishe. Lord, in the name of Jesus, ninakuomba Bwana, mzigo wowote mzito ambayo imenilemea, ambayo imenisumbua na kunihangaisha kwa muda, ninauleta kwako leo, ninauleta kwako leo, ninauleta kwako leo. Fanya ishara ya kutoa huu mzigo kwa Bwana, fanya ishara ya kutoa huu mzigo kwa Bwana, na baadaye uombe katika jina la Yesu ya kwamba Bwana, huu mzigo wa magonjwa ninautoa kwako.
Katika jina la Yesu. Huyo mzigo wa kukosa kazi ninautua kwako katika jina la Yesu. Huyo mzigo wa mahangaiko ya ndoa ninautua kwako kwa jina la Yesu. Omba ukifanya ishara za kutoa mzigo katika jina la Yesu Kristo. Rekamande rabosako taya rita komanda rabasanda riamando yakarabashaka taya rita temande rebosando akarabashanda riamano yaketamanda rabasaka taya yakarababababa ritaturia makarabasayanama. Inua sauti yako, omba katika jina la Yesu. Ni neno la Bwana, ni neno la Bwana. Liapply hili neno, liapply hili neno katika maisha yako katika jina la Yesu. Huo mzigo wa kukosa kazi utue mbele za Bwana. Huo mzigo wa mshahara ambayo ni bandia utue mbele za Bwana. Huo mzigo wa kukosa promotion kwa miaka mingi umeahidiwa haupati, utue mbele za Bwana katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Huo mzigo wa maumivu, maumivu ya mgongo, maumivu ya tumbo, maumivu ya mguu, ulete mbele za Bwana katika jina la Yesu. Haistahili urudi nyumbani na mizigo, haistahili urudi nyumbani na mizigo katika jina la Yesu. Tunatoa mizigo hii, tunatoa mizigo hii, tunatoa mizigo hii. Ulibeba mizigo yetu ili sisi tuwe huru. Nimekataa kubeba mzigo huu, nimekataa kubeba mzigo huu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kila mzigo wa kukataliwa ninautoa kwako katika jina la Yesu. Kila mzigo wa kushindwa shuleni ninautoa kwako katika jina la Yesu. Kila mzigo wa kutengwa ninautoa kwako katika jina la Yesu. Kila mzigo wa kukataliwa ninautoa kwako katika jina la Yesu Kristo. Kila mzigo wa kukosa ndoa ninauleta kwako Bwana, unibebee leo, unibebee leo. Kila mzigo wa kuvunjika kwa uchumba unibebee leo katika jina la Yesu Kristo. Kila mzigo wa kuonewa, Lord, in the mighty name of Jesus, carry my burden, my Father, carry my burden, Jehovah, carry my burden, oh Lord, carry my burden, my Father, Lord. I cast out my burden, I cast out my burden in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Unibebee mzigo huu, unibebee mzigo huu katika jina la Yesu. Utubebee mizigo hii, mzigo ambayo tumebebeshwa kama Grace Church, my Father, tunautua kwako. Mzigo wa kutoongezeka, mzigo wa kukatishwa tamaa, mzigo wa kung'ang'ana kifinancial, mzigo, mzigo, mzigo mzito, tunautua kwako katika jina la Yesu. Tunautua kwako katika jina la Yesu. Tunaomba kupumzishwa na wewe, tunaomba kupumzishwa na wewe, tunaomba kupumzishwa na wewe. Hata wale ambao mko katika mitandao, omba pamoja nasi ombi hili. Acha kila mzigo mzito uutue mbele za Bwana katika jina la Yesu, uutue mbele za Bwana katika jina la Yesu. Huo mzigo wa miscarriage ulete mbele za Bwana katika jina la Yesu, ulete mbele za Bwana katika jina la Yesu. Huo mzigo wa interview ambao umefanya interview ya kazi kwa miaka zaidi, ambao umefanya interview ya kwenda ng'ambo kwa miaka, ulete mbele za Bwana katika jina la Yesu. Acha Kristo akubebee, acha Kristo akubebee, acha Yesu akubebee katika jina la Yesu Kristo. Father, we thank you, my Father, ni kwa sababu mizigo mizito unaiondoa katika maisha yetu. Inua sauti yako tumwambie Bwana asante kwa kutubebea mizigo leo, kwa kutubebea mizigo leo, kwa kutubebea mizigo leo, kwa kutubebea mizigo leo. Lord, we thank you, my Father, Lord, kwa kutubebea mizigo, mizigo ya viburi za watoto wetu unaibeba leo, mizigo ya tabia mbaya juu ya maisha ya watoto wetu unaibeba leo katika jina la Yesu Kristo. Mizigo ya magonjwa unaibeba leo. Asante kwa kutubebea mizigo, asante kwa kutubebea mizigo, mizigo ya vita katika familia unaibeba leo katika jina la Yesu. Mizigo ya magonjwa na maumivu unaibeba leo katika jina la Yesu. Ninakushukuru Bwana, ni kwa sababu natuweka huru, tena huru kweli kweli, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, na kila mtu aseme amen. Unaweza chapia Yesu makofi mazuri. Kama unaweza kuweka vigelegele, weka vigelegele. Ukiweza weka shangwe, weka shangwe kwa Kristo. Nasema tumchapie Yesu makofi mazuri, tutoe vigelegele na nderemo na shangwe kwa Celebrate you, Jesus. Thank you because you are able. In Jesus' mighty name we pray and believe. Amen. Moyoni, moyoni, nimempata Yesu, moyoni mwangu, moyoni, moyoni, nimempata Yesu, moyoni mwangu, moyoni, moyoni. Sasa mnasemanga huwezi imba, hata waizi maana ameimba kwaya. Wewe ni nani hawezi imba? Jina la Bwana libarikiwe. Niruhusu tuweze kujifunza jambo moja katika hizi dakika 25 tumebaki nazo. Kuvunja ukuta unaokuziwia. Jinsi ya kuvunja ukuta unaokuziwia. Kama unaandika topic ni hiyo. Jinsi ya kuvunja ukuta unaokuziwia. Sikia niwaambie, chochote unachokitafuta ambacho haujakifikia na popote unapotamani kufika ambapo haujapafika, sio kwamba hapako, sio kwamba kile unachokitafuta hakipo. Hapana. Wengine unapata ya kwamba kuna mambo mawili ya kuzingatia. Wenda muda wa kufikia unachokitafuta haujafika, au muda wa kufikia unachokitafuta ulifika, lakini pakawa kizuizi kinachokuziwia. Jina la Bwana libarikiwe. Narudia tena, kile unachokitafuta si kwamba hakipo, na mahali unapolenga kupafika sio kwamba hapapo. Bado unachokitafuta kipo, mahali unapolenga kufika pako, lakini kuna mambo mawili usiyasahau. Wenda muda ya wewe kufika mahali unapokadiria kufika haujafika. Wenda muda wa kupata unachotakiwa kupata haujafika, lakini pia muda wa kupata unachokitaka unaweza fika, lakini pakawa kizuizi cha kukuzuia kupata kile unachokitaka. Lakini pia muda wa kufika unapotakiwa kufika, wenda ulifika, lakini pakawa kizuizi cha kuzuia wewe usifike mahali unatakiwa kufika. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nataka unisaidie kuuliza huyo jirani yako. Muulize, wewe uko wapi katika haya mawili? Muulize, wewe muda ulifika na ukaziwiliwa au muda haujafika? Mwambie kama muda haujafika usilazimishe mambo. Lakini kama muda ulifika na ukaziwiliwa, ni wakati wa kulazimisha kinachokuziwia kikupe njia katika jina la Yesu. Nasema kama muda ulifika na ukazuiliwa, ni wakati wa kulazimisha kinachokuzuia na kikupe nafasi katika jina la Yesu. Na leo tumekuja kulazimisha chochote ambacho kimekuzuia kikupe njia katika jina la Yesu. Ndio maana tunataka kusema leo ya kwamba mahali umekosa njia kwa muda, leo njia utaipata kwa jina la Yesu. Mahali umezuiliwa kwa muda, leo kizuizi kitakuachia katika jina la Yesu. Kwa sababu wengine mna haja ya kuendelea na masomo, lakini school fees imekuwa kizuizi. Tunataka kuomba leo ya kwamba kila kizuizi ambacho kimekuzuia kwa muda kikuachie leo, ufike mahali unatakiwa kufika, ufikie kile unatakiwa kukifikia katika jina la Yesu. Nani anipe amina? Nani aseme amina? Sema leo kizuizi kinaondolewa. Sema leo ukuta unavunjika katika jina la Yesu. Tingiza jirani yako, mwambie hawatakuzuia tena. Tingiza mwingine, mwambie hawatakuzuia tena. Mwambie my neighbor, umezuiliwa kwa muda. Mwambie ni wakati wa kusonga mbele. Mwambie jirani, wameturudisha nyuma kwa muda. Mwambie it is your time kwa kusonga mbele katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu. Hakarabashandari ya mando. Sasa nini lengo ya kizuizi, pasta? Ama nini lengo ya ukuta? Unajua tunaposema ukuta au kizuizi yote ni mamoja. Jina la Bwana libarikiwe. Yasikuconfuse. Sema amen. Sema amina. Sema amen. Sema haleluya. Nasema Tunaposema ukuta wala kizuizi, tunazungumzia jambo moja. Sasa kwa mfano, sema mfano. Huyu dada simama. Simama dada. Sasa kuja hapa. Hapa ndio hakuna watu wengi sana. Kuja hapa. Nimesema kwa mfano, angalia hapa. Sasa hii ni ukuta, tukwambia kwamba pita hapa uende nje. Bwana Yesu asifiwe. Pita hapo aende. Bwana, unaona amepita. Sababu gani? Swali ni hajaenda ama ameenda? Lakini pigia Yesu makofi. Sasa Mungu akubariki sana, rudi mahali. Sasa hili inatendeka katika maisha ya watu. Unaweza kufanya kila procedure yoyote ya kukusaidia ufanikiwe, uendelee na usonge katika hatua nyingine, lakini unapata ya kwamba licha na kuenda hauwezi toboa. Vijana wanasema ya kwamba hautoboi. Bwana Yesu asifiwe. Geukia jirani yako, mwambie mwaka huu natoboa kwa jina la Yesu. Mwambie mwezi huu natoboa katika jina la Yesu. Mwambie ninatoboa katika jina la Yesu. Kama ni ya kuvunja tutaivunja, kama ni ya kung'oa tutaing'oa, na kama ni ya kuharibu tutaiharibu. Lazima tutoboe katika jina la Yesu. Ninatangaza kila ukuta ambao umekuzuia kwa muda ni lazima ubomoke katika jina la Yesu, na kila kizuizi lazima kiondoke katika jina la Yesu. Nani anaamini aseme amina? Tusema ninapokea. Weka mikono yako juu, sema ukuta vunjika. Weka mikono yako juu, sema ukuta vunjika kwa jina la Yesu. Kila ukuta vunjika kwa jina la Yesu. Sema ni wakati wangu wa kuingia mahali natakiwa kuingia. Ni wakati wangu wa kupokea kile ninachostahili kukipokea katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi. Sasa nini lengo la ukuta ama la kizuizi? Hapo ndiyo tupo. Nataka nikupe haya mambo mawili because of time. Nini lengo la ukuta ama lengo la kizuizi? Lengo la ukuta au lengo la kizuizi ni kukuzuia ili usifike ama usifikie malengo yako. Nini lengo la ukuta ama kizuizi? Lengo la ukuta ni kukuzuia ili usifikie malengo yako. Ukuta inakuzuia ili usifikie malengo yako. Sasa wengi kuna malengo ambayo imekwama, kuna maono ambayo yamekwama, kuna baraka ambazo zimekwama, hauwezi kuzifikia. Kwa sababu gani? Ulipopita hatua ya kuziendea ulipatana na kizuizi na wakakuzuia, ulipatana na ukuta na ukakuzuia. Sasa kizuizi wala ukuta inakuzuia ili usifikie malengo yako, lakini ninamwamini Bwana katika ibada hii lazima hiyo ukuta ivunjike katika jina la Yesu, na malengo yako lazima yatimie katika jina la Yesu. Baraka yako lazima uipokee katika jina la Yesu. Wale ambao wamezuiliwa katika ndoa lazima muingie katika ndoa tena kwa heshima katika jina la Yesu. Tunatangaza kila kizuizi ambacho kimekuzuia, wenda katika kazi, wenda katika ndoa, wenda katika afya, kivunjike leo katika jina la Yesu, kivunjike leo. Sasa hiyo ndiyo maana ya kizuizi. Lakini namba 2, nini lengo la kizuizi? Ni ili usisaidiwe na anayelenga kukusaidia. Kizuizi kinazuia ili usisaidiwe na wale wanayolenga kukusaidia. That is why ambao wengine mliahidiwa hadi leo ahadi walizokuahidi hazijatimia. Sio kwamba leo kuahidi hana uwezo wa kutimiza alichoahidi kwako, hapana, lakini alizuiliwa katika ulimwengu wa roho ama katika ulimwengu wa wazi ili ashinde kutimiza alichokuahidi katika maisha yako. Lakini leo tumekuja kufanya maombi ya kwamba chochote kimekuzuia ili wazuie msaada wako, hicho kizuizi kikuondokee katika jina la Yesu. Kuna wengine ambao wangepata kazi lakini walizuia wale ambao wangewaingiza kwa kazi. Kuna wengine ambao watoto wenu wangesoma wakaenda mbali, lakini wale ambao wangewasaidia waliwazuia. Tunamuomba Bwana leo kila kizuizi chochote kikuondokee leo katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Vizuizi ziondoke katika jina la Yesu.
Nasema vizuizi zikuondokee katika jina la Yesu. Sasa zingatia mambo haya, zingatia mambo haya. Kizuizi ama ukuta inaweza kuwa kimwili au kiroho. Narudia tena, kizuizi wala ukuta inaweza kuwa kimwili wala kiroho. Sasa kuna watu ambaye mnazuiliwa kimwili na kuna wengine ambao mnazuiliwa kiroho. Sasa wale mnayezuiliwa kimwili mnarudi kupigana na kile kinachokuzuia kimwili. Acha nikwambie, si wakati wa kupambana na kinachokuzuia kimwili. Kwa sababu gani? Kinachokuzuia kimwili kinatii amri ambayo ilipeanwa rohoni ili kiweze kukuzuia. Sasa ni wakati wa kupambana na hiyo amri ya kiroho. Tukishapambana na amri ya kiroho, kile kizuizi cha kimwili au cha kiroho lazima kitakupa njia katika jina la Yesu. Sema amen. Leo mtu wa kamera uko na kazi, sababu nasikia kutoa hii mifano. Mungu akubariki sana. Sasa niombe huyu ndugu, pigia makofi huyu ndugu na huyu dada wasimame juu. Niombe huyu ndugu na huyu dada wasimame juu. Bwana Yesu asifiwe. Wasimame juu. Sasa wewe kuja na hii sorry. Huyu dada kaa hapa, kaa hapa, kaa hapa. Huyu dada kaa hapa. Sasa na wewe kuja hapa. Nataka uone hii kitu. Nyinyi na huyu msimame juu. Nataka uone. Sasa ni mfano. Unajua tunapotoa mfano, tunaona wote ni watoto. Usianze kujaza vitu zenye hazijajazwa. Sawa sawa. Tunaona wote ni watoto wetu. Iwe huyu ni mtoto hawezi oa huyu, na huyu hawezi oleka kwa huyu. Sawa sawa. Lakini nimesema mfano ya kwamba huyu ni ndugu ambaye anachumbia. Sawa sawa. Simama hapa mniangalie. Ziwia hii njia, nataka mziwie hii njia. Nataka mziwie hii njia. Arade, nataka uende pale kwa mlango na wewe. No, hapana kwa mlango. Nataka ukuje hapa, hapa katikati. Na huyu dada mziwie hiyo barabara ya katikati. Sasa nataka uone, sema amen. Sasa huyu ndugu anachumbia na anataka mchumba. Sawa sawa. Na katika kuchumbia anataka kumfikia nani? Huyu. Sasa nataka kukuuliza, akiwa hivi atapitia wapi? Sasa kuja tuone. Pita uende huko tuone. Bwana Yesu asifiwe. Unaona naweza. Lakini swali ni kutoka hapa na kufikia huyu dada kuna mita ngapi? Ni moja. Kuna mita moja, si ndio? Sasa akishashindwa hapa, ni kitu gani kimemzuia? Ni ukuta, si ndio? Kwa sababu amepata ukuta, na huyu ukuta haumruhusu kupata anachokitaka. Lakini sio kwamba anachokitaka kiko mbali na yeye, kiko karibu na yeye, lakini hawezi akakifikia kwa sababu ya ukuta ambayo imemzuia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wengine, kazi ambayo unaitafuta haiko mbali na maisha yako, iko karibu na wewe, lakini ukuta ambao umekuzuia hauwezi kukuruhusu uingie katika kazi hiyo. Sasa angalia, baada ya kuzuiliwa anaweza tafuta njia nyingine. Sasa njia nyingine ni hii, pitia hapa uende hivyo, tokee kwa ile mlango na ukuje ufikie huyu dada, tuone. Pitia njia hii. Angalia, unaona kwenye nazunguka na wewe tunazungukanga hivyo. Sasa ona kwenye nazunguka. Bwana Yesu asifiwe. Haya, fikia huyu dada tuone. Bado. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa mwingine baada ya kuzuiliwa hapa, tunafungua njia nyingine. Acha nikwambie, kufungua njia nyingine haikupei unachokitafuta. Kuenda njia nyingine haitakupea unachokitafuta. Kwa sababu gani? Una uwezo wa kukosa mafanikio Webuye ukahamia Nairobi, lakini acha nikwambie, kinachokuzuia Webuye bado Nairobi kitakuzuia. Kinachokuzuia Webuye bado Eldoret kitakuzuia. Kinachokuzuia Kenya, hata ukienda Tanzania ama uende wapi kwingine Australia, bado kitakuzuia. Sasa acha nikwambie, kushinda kinachokuzuia sio kukihepa, lazima ukifocus na baadaye ukuje ya kwamba kwa jina la Yesu ninapita katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu. Mungu awabariki. Wapigie makofi mazuri, wapigie makofi mazuri wanaporudi kwa viketi vyao katika jina la Yesu. Sasa haya ndio yanatokea katika ulimwengu wa roho, ya kwamba wakati wote tunajaribu kupenya tunazuiliwa, wakati wote tunajaribu kuingia tunazuiliwa. Sasa wengine tunasema ya kwamba hiyo kazi acha ikae, nitatafuta kazi nyingine. Unaenda kuzunguka tena. Kilichokufukuza Ondoa kwa ndoa hii, kitakufukuza hata kwa ndoa nyingine. Sasa kilichobaki ni kimoja, lazima tukabiliane na ukuta na tuuvunje na tuweze kufikia tunachokitaka katika jina la Yesu. Na leo tumekuja kuvunja kila ukuta ambayo imekuzuia katika jina la Yesu, na itavunjika leo kwa jina la Yesu. Nasema itavunjika leo katika jina la Yesu. Nasema kila kizuizi kitakuondokea na utapata unachokitaka katika jina la Yesu. Nani aseme amen? Sasa I think ya kwamba sasa unaanza kunielewa. Sasa wengi tumezungukia mahali pamoja kwa sababu ya kuhepa ukuta na kuhepa vizuizi. That is why tunazungukia mahali pamoja. Hii si wakati wa kuhepa vizuizi na kuhepa ukuta, ni wakati ya kuvunja tuivunje, ya kubomoa tubomoe, ya kung'oa tuing'oe, na baadaye tufikie baraka zetu katika jina la Yesu. Nani aseme amen? Sasa niruhusu msomaji mzuri atuangalie Ephesians 2 verse 14. Waefeso 2:14. Sasa ukuta inaweza kuwa kimwili ama ikawa kiroho. Mimi sijui wewe umezuiliwa na ukuta upi katika maisha yako, lakini iwe ya kimwili ama ya kiroho lazima ivunjike leo katika jina la Yesu. Nasema hizo kuta lazima zivunjike. Kama ni ya kimwili tutaivunja kimwili, na kama ni ya kiroho tutaibomoa kiroho. Lazima tupenye katika jina la Yesu. Lazima wana wa Bwana wapenye katika jina la Yesu. Nani aseme amen? Mwenye amepata Sister wa Jesus, najuanga wewe unakuanga chap chap. Fulani hivi iko kazi imefunguliwa mahali. Eh?
Waefeso 2:14 nasema, kwa maana yeye ndiyo amani yetu,
Yes. Kwa maana yeye nani? Kristo, yeye ndiye amani yetu. Aha.
aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja,
Yes. Ngoja sasa. Kwa maana yeye Kristo ndiye amani yetu. Alifanya wale waliokuwa wawili ama wale waliokuwa wametengana akawafanya kuwa kitu. Bwana Yesu asifiwe. Mama Mbarikiwa, tuhubiri na wewe kwa hii. Iko kitu kingine naongeza. Twende mbili. Mama Mbarikiwa, soma yako tusikie. Yes.
For Christ himself has
Hii sauti inaendaje?
Neno linasema Ephesians chapter 2 verse 14.
Yes. Yeah.
Neno linatuambia, "For Christ himself has brought us peace
Anasema Yesu mwenyewe ametuletea amani.
by making Jews and Gentiles one people."
Sasa ngoja. Amefanya Wayunani na Wayahudi kuwa kitu kimoja. Wayunani ni wapi na Wayahudi ni wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ni mataifa. Wakati tunasema mataifa, tunazungumza sisi ambaye hatukukuwa katika makabila ya Waisraeli, tunazungumza sisi. Lakini pia anasema Waisraeli na sisi ametupatanisha tukawa kitu kimoja. Swali ni kama ametupatanisha tukawa kitu kimoja, tumepatana kwa njia gani? Endelea. Umepotea.
Inasema kwamba with his own body he broke down the walls that separated them and kept them their enemies.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Anasema amevunja kila ukuta uliokuwa unawatenganisha na ukafanya kuwa maadui. Kiswahili yake anasema nini?
akakibomoa kiambaza
Akakibomoa kiambaza, ndio ukuta.
cha kati kilichotutenganisha.
Cha kati kilicho tutenganisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuja kurealize ya kwamba wakati Yesu anakuja aliwapa amani. Haya amani ama hii amani ilikuja kwa njia gani? Kwa kubomoa ukuta uliokuwa unawatenganisha hawa watu wawili. Inamaanisha nini? Kizuizi chochote kinaleta ukosefu wa amani katika maisha ya watu. Narudia tena, kizuizi chochote kinaleta ukosefu wa amani katika maisha ya watu. Sasa kwa mfano, huyu ndugu amekosa anachokitafuta na wakati kiko karibu naye, lakini pia baada ya kuzunguka bado amekosa anachokitafuta. Swali ni, bado atakuwa na amani? Hawezi kuwa na amani. Kwa sababu gani? Anachokitafuta bado hajakipata, lakini pia ametumia gharama kubwa, bado hajakipata. Sasa hawezi kuwa na amani.
That is why wengine mnatumia gharama kubwa kufika mahali mnatakiwa kufika, lakini bado hamjapafika kwa sababu kuna kizuizi imewazuia. Lakini jambo la pili, ukuta huu ambaye uliwatenganisha haukuwa umejengwa physically, ulikuwa katika rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Ukuta huu ulikuwa katika rohoni, haukukuwa physically. Sasa wengine mnazuiliwa spiritually, hamzuiliwangi physically. Ambaye physically mambo yote yako sawa, but spiritually kuna ukuta wa kukuzuia usiingie katika baraka yako. Kwa mfano, pana uwezo wa kuwa ukuta wa kukuzuia wewe usipate kazi, lakini ukuta huu hauko physically, uko spiritually. Sasa ona kitu kitatendeka ni ya kwamba miongoni mwa watu 300 watafanya interview, utatoka kuwa number 1. Baada ya number 1 wanakwambia enda after 1 week tutakupigia. Unangoja simu wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, wiki ya tano. Baadaye unasikia aliyekuwa namba 50 ndiye anafanya kazi kwa badala yako. Ukiuliza wanakwambia kwamba huyo aliletwa na mtu wake na akaingia. Sio mtu wake, ni ukuta ambaye ilikuzuia. Ingekuwa wanataka aletwe na mtu wake, hawangeitisha interview. Lakini kama waliitisha interview, hawakutaka huyu anayeletwa na mtu wake, walitaka mwenye atapita interview. Lakini kwa sababu ya ukuta unayekuzuia, unaweza kuwa namba 1 katika interview na ukatoka mikono mitupu bila bado hauna kazi. Salimia jirani yako muulize, wewe umezuiliwa na nini? Bwana Yesu asifiwe. Wewe umezuiliwa na nini? Lakini tumalize hii, nikusomee jambo hili. Palikuwa, nikupe mfano huu, palikuwa mfalme wa Moabu ambaye alikuwa wakati huo ako powerful, akapigana na Israeli. Biblia inasema ya kwamba walipoamuru vita, Israeli wakamremea mfalme wa Moabu, wakawashinda. In other words, Waisraeli wakarudi nyumbani wakiwa wameshinda. Wakawashinda kina nani? Moabu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananifuata? Wakawashinda wa Moabu. Walipowashinda wa Moabu ama wa Moabu wakashindwa, neno la Mungu linasema mfalme wa Moabu akakimbilia miungu yake. Alipokimbilia miungu yake, akauliza miungu yake, why nimeshindwa ama naweza fanya nini ili nishinde Israeli? Miungu yake wakamwambia, mchinje mwanaye ambaye alikuwa wa kipekee katika maisha yake. Na huyu mwanaume alikuwa na mtoto mmoja ambaye huyu mtoto ndiyo angemrudia katika ufalme wake. Sababu wakati huo mfalme akizeeka, wanachukua mtoto wake wanamuweka kwa hiyo kiti, anaendelea na ufalme wa baba yake. Sasa miungu ikamwambia, yule mtoto ambaye angetawala badala yako muue na umuchinje, na baadaye damu yake uende uipake katika kuta za mji, na baadaye uamuru vita juu ya Israeli, na hawatakushinda, utawashinda. Alipofanya hivyo, akapata damu ya mwanaye baada ya kumchinja katika ukuta wa mji. Biblia inasema aliporudi katika vita aliwashinda, si kwamba alipigana na wao. Biblia inasema Waisraeli walipoiona damu katika ukuta walijiuzuru kwa vita, wakakimbia wenyewe, wakatupa silaha wenyewe, wakatoroka. Kwa sababu gani? Katika ulimwengu wa kiroho aliwajengea ukuta kwa ile damu ya mwanaye. Jina la Bwana libarikiwe. Ni mara ngapi wewe umejiuzuru katika mambo fulani? Unasema eti, oh, mimi nasikia kuiacha hii kazi, mimi nasikia kuacha hii mahusiano, mimi nasikia kuacha hii ndoa. Wengine wanakuambia eti mimi nasikia kuacha masomo. Sio wewe, kuna ukuta katika ulimwengu wa roho umewekewa. Sasa umeugonga, inabidi urudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Nani atusomee 2 Kings chapter 3 verse 27? Alafu tuombe. 2 Kings 3:27. 2 Kings 3:27. Kwa Kiswahili moja tu, imebaki na dakika chache sana.
Wafalme wa Pili.
Kwanza,
Ndipo akamtoa mwanaye wa kwanza.
yeye ambaye angetawala mahali pake.
Unaona, yeye ambaye angetawala mahali pake akasema, kuliko nishindwe na Israeli nitamchinja, lazima nipate ushindi hapa. Akamtoa mwanawe ambaye angetawala badala yake, akamfanyaje?
Akamtoa awe sadaka
Akamtoa awe sadaka, si kwa Bwana, ni kwa miungu yake. Ehe.
ya kuteketezwa juu ya ukuta.
Ya kuteketezwa, hakumtoa katikati ya roundabout, juu ya ukuta. Ehe.
Kukawa hasira kuu juu ya Israeli.
Kukawa hasira kuu juu ya Israeli. Ehe.
Basi wakatoka kwake, wakarudi kwenda nchi yao wenyewe.
Wakatoka kwake, Unaona, hakuwakimbiza yeye, walirudi kwake, wakasema kuanzia leo tumekataa kupigana na huyu mwanaume. Wakatoka kwake, wakakimbia wenyewe, wakarudi katika nchi yao wenyewe. Kilichowakimbiza ni nini? Ni ile damu aliyoiweka katika kuta. Katika ulimwengu wa kiroho aliwawekea maneno ya kwamba jinsi naweka hii damu katika ukuta, ninawazuia katika jina la Yesu, hawatapigana nami tena, hawatanishambulia tena. Akaweka kitu inaitwa manuizo. Manuizo ni maneno yanayonenwa nyuma ya sadaka au nyuma ya tambiko. Sio ile sadaka wanaitoa ambayo inakuharibu wewe, ni yale maneno wanayoyanena nyuma ya sadaka zao, ni yale maneno wanayoyaongea nyuma ya irizi zao, ndiyo maneno ambayo yanarudi kukuadhiri wewe. Biblia inasema ya kwamba Waisraeli wakarudi nyuma wenyewe bila kufukuzwa. Nataka niondoe mtu mchana wa leo, chochote ambacho kimekufukuza, chochote ambacho kimekurudisha nyuma, leo tunadili nacho katika jina la Yesu. Hautarudi nyuma tena, hautaogopa maadui zako tena, hautaogopa maneno yao tena, katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza kila kizuizi katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa wazi ambacho kimekukatisha tamaa, ambacho kimekuvunja moyo, ambacho kimekusononesha, ambacho kimekuletea aibu, ambacho kimekuletea kujificha, kivunjike leo katika jina la Yesu, kibomoke leo katika jina la Yesu. Ukuta wowote katika ulimwengu wa roho tunaubomoa katika jina la Yesu, na kila mtu aseme amina. Pigia Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu. Nasema pigia Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu, funga macho yako. Baba Mungu, katika jina la Yesu, neno lako lina nguvu na neno lako ni nyundo ya kuvunja kila kuta na kuvunja kila vizuizi. Natangaza kwa neno hili, yoyote ambayo amezuiliwa, yoyote ambayo amewekewa kikwazo, yoyote ambayo amewekewa kizuizi, inua mikono yako juu. Yoyote ambayo amewekewa kizuizi, ninatangaza kwa nyundo ya neno hili, hizo viambaza zivunjike katika jina la Yesu. Kila kizuizi kibomoke katika jina la Yesu. Ninavunja kila kuta ambazo zimewazuia kwa muda, ninavunja kila kuta ambazo zimewarudisha nyuma kwa muda katika jina la Yesu. Ninaziamuru kuvunjika, ninaziamuru kubomoka katika jina la Yesu. Mahali wamerudishwa nyuma, wanapenya leo, wanapiga hatua leo, wanaingia leo katika jina la Yesu. Father, we thank you in Jesus' mighty name we pray and believe. Yako Yesu mazuri katika jina la Yesu. Wenda uko katika ibada hii na hujapeana maisha yako kwa Yesu. Nataka nikuombe nikusaidie. Inua mkono wako juu tuweze kukusaidia. Inawezekana kuona uko hapa hujapeana maisha yako kwa Kristo, au ulirudi nyuma na ungetaka kurenew your salvation. Inua mkono wako juu tukusaidie katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Inua mkono wako juu tukusaidie. Unganisha maisha yako na Kristo. Amen. Mama mwema, wewe ndio umeinua. Pigia makofi mazuri mama mwema. Mumsaidie mtoto akuje tuweze kumwombea. Nani mwingine? Inawezekana uko hapa haujapeana maisha yako kwa Kristo. Wapendwa, acha niwaambie, usiwe mtu wa kanisa, kuwa rafiki wa Yesu. Usiwe mtu wa kanisa. Tumebaki na dakika chache kama 9. Nataka nitangaze hivi. Waimbaji na viongozi wote tubaki nyuma kwa dakika 2. Mimi mkutano wangu haikuangi dakika nyingi.
Si mnajua nyinyi.